Meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Songwe, ndugu Paulo J Walalaze akiongozana na mwezeshaji mkuu wa TRA ndugu Julius Mjenga pamoja na wadau wengine wa TRA wamefanya semina na wafanyabiashara wa mji wa Tunduma kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na ulipaji wa kodi, mabadiliko ya sheria ya kodi na msamaha wa kodi ya riba na adhabu.
Tuna kitu ambacho tulikuwa tunawatangazia watu kila siku, lakini juzi tulipata barua kutoka kwa ofisi yetu ya makao makuu TRA kuhusu wale wote ambao wanafanya biashara ya kukodisha nyumba, yaani wale wamiliki wa majengo wanatakiwa wafike TRA kwa ajili ya kujiandikisha na kwa ajili ya kupewa tini. Kama tini tayari utakuwa nayo, ni kiasi tu cha kuihuisha kwa ajili ya hiyo biashara. Najua kuna muda tulikuwa tunatangaziana kwamba ukifika TRA unatakiwa utoe taarifa za mwenye nyumba na unatakiwa ulipie 10% ya ile pango la nyumba. Lakini sasa hivi tunatakiwa tumeambiwa tutafute taarifa ya hawa wamiliki wa majengo ili wao moja kwa moja walipe ile kodi kutokana na biashara ya ukodishaji wa zile vyumba au nyumba zile za biashara, aidha biashara au ya makazi. Kwa hiyo nitoe tu shime kwa wale wamiliki wa majengo kufika ofisi ya TRA, ofisi zetu zote. Tuna ofisi ya hapa Tunduma pale juu pale Mwanga, kwa ajili ya kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN, kwa ajili ya shughuli zako hizo. Kama tayari una biashara nyingine, una biashara ya duka, una biashara ya hardware, una biashara ya spare parts, lakini una biashara hiyo ya kukodisha nyumba, ni vyema fika TRA kwa ajili ya kutoa taarifa. Inapendeza sana kama ukija mwenyewe na kunakuwa na nafasi nzuri sana ya kuzungumza, ya kuongea, tofauti na ile kama nikija nikijua kabisa kwamba jengo ni la kwako, na sasa hivi taarifa zinapatikana. Hata kama mfano ule mkataba umeandikwa labda milioni 1 kwa mwaka, lakini tunajua kwamba ni milioni 2. Sasa huyu mfanyabiashara kwenye mahesabu yake yeye ataandika kwamba amelipa milioni 2 kama sehemu ya gharama zake, na wakati wewe unatuletea mkataba au umeandika milioni 1. Kwa hiyo ni vyema fika ofisini tutoe zile taarifa. Utatoa tu majina yako, kitambulisho chako kile cha mpiga kura au kitambulisho chochote kitakachokutambulisha, tukupe namba ya mlipa kodi kwa ajili ya hiyo biashara, specifically biashara ya kodi. Tufungue ukurasa wa 9, kitabu hicho hicho, ukurasa wa 9 namba 6. Okay. Ukurasa wa 6 namba 9. Kwa cha Kiswahili ni ukurasa wa 8 namba 6 juu pale umeandikwa kodi ya uendelezaji ufundi stadi SDL, Skills Development Levy. Hii ni kwa ajili ya waajiri. Ni kwa ajili ya waajiri. Kama una wafanyakazi zaidi ya wawili na kuendelea, watatu, wanne na kuendelea, ni lazima ulipe hii tozo ambayo ni nimesema ni asilimia ngapi? Tanzania bara ni kiwango cha asilimia 4.5 ya malipo yote yanayolipa mwajiri kwa wafanyakazi wake kwa mwezi. Chukulia mfano kama mimi na wafanyakazi wangu wote, mishahara yangu yote, allowance zangu zote, allowance ninazowalipa wao, mishahara jumlisha vyote ni milioni 1. Kwa hiyo natakiwa nilipe shilingi ngapi? Kwa kiwango cha asilimia 4.5. Let's say malipo yote ya mishahara kwa mwezi ni milioni 1. Kwa hiyo unachukua milioni 1 zidisha mara asilimia 4.5 ya ile milioni 1, tunapata shilingi ngapi? 45,000. Na 45,000 hiyo, kodi zote zinazotokana na mishahara au na ajira, mwisho wake wa kulipa au due date yake ni tarehe 7 ya kila mwezi. By assumption, kwa kufikiria tunafikiria kwamba mishahara inalipwa mwisho wa mwezi.
Kubwa zaidi katika semina hiyo ilikuwa ni msamaha wa kodi ya riba na adhabu kwa wafanyabiashara wenye malimbikizo ya madeni kupitia TRA.
Maagizo ya Rais tumesikia, Waziri wa Fedha Anakuja na taratibu jinsi ya kusamehe. Sasa hebu tukiangalia kifungu cha 70 cha sheria ya usimamizi wa kodi kinasemaje? Kifungu cha 70 kinasema mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 kilikuwa kinasema hivi kwamba kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania ana uwezo wa kumsamehe mtu, yani wewe mlipa kodi wa Tunduma au wa Vwawa au wa Mlowo, kama una adhabu, kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato ana uwezo wa kukupunguzia 100% adhabu ulio nayo. Lakini kamishna mkuu anaruhusiwa kukupunguzia riba isiyozidi 50% ya ile riba ambayo wewe unayo. Kwa hiyo unakuta kwamba kifungu cha 70 cha sheria ya usimamizi wa kodi kilikuwa akimwezeshe kamishna mkuu wa mapato Tanzania kukusamehe wewe riba na adhabu kwa 100%. Maana yake ni kwamba hana uwezo tena wa kusamehe. Lakini mabadiliko haya ambayo yanakuja mwaka huu yanakufanya wewe mlipa kodi ukiwa na sababu na ukifuata taratibu ambazo tutajifunza leo, utaweza, kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato ataweza kukusamehe riba na adhabu 100%. Unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 2018 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2019. Maana yake ni msamaha wa mwaka mmoja tu. Sasa kwa sababu hiyo, mada yetu ya leo itazungumza zaidi katika msamaha wa riba na adhabu ambayo mfanyabiashara mwenye malimbikizo ya kodi aweze kutumia na fursa hii ili mwisho wa siku aweze kufaidika na jambo hili ambalo serikali imeleta mbele yetu.
Akiongoza mafunzo hayo, mkufunzi wa TRA ndugu Lazaro Mafie ametoa mwongozo wa utaratibu wa utumiaji wa maombi ya msamaha kwa wafanyabiashara hao na kubainisha wastahiki wa msamaha huo.
Riba na adhabu ndio kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa sana kwa walipa kodi. Kwa hiyo wafanyabiashara haswa ninyi wadau na sisi TRA tumekuwa ni wasikivu sana. Tumekuwa tunakaa semina nyingi, mnatuambia kuna sehemu moja, mbili, tatu haijakaa sawa sawa. Na katika mapendekezo ambayo mmeyatoa ni katika ile eneo kusema kwamba tuna madeni mengi, tunatamani kuwa walipa kodi wazuri, lakini tuna madeni mengi ambayo hatuwezi kuyalipa. Kwa hiyo serikali ikawa imesikia kilio hicho, na bunge la mwezi wa 6 mwaka huu waziri wa fedha akapeleka marekebisho ya sheria bungeni kuomba kumpa mamlaka kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania uwezo wa kusamehe riba na adhabu kwa 100%. Ukiangalia biashara yako ukitoa milioni 30 ndo tayari kabisa unakuwa umerudi nyumbani. Kwa hiyo kupitia mawazo ambayo mliyatoa yakamfikia Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ndo kama alivyosema Mr. Mjenga akasema hivi TRA hamuoni, hamwezi kuona namna ambavyo mnaweza mkawasaidia walipa kodi ili tuweze kuanza upya. Kwa hapa lengo ni kuanza upya. Sasa labda tuje kwenye utangulizi haswa maana ya msamaha huu wa riba na adhabu ni nini, au tax amnesty ni nini? Tax amnesty ni kitu ambacho kimekuwepo nchi zingine, hasa nchi ambazo zimeendelea, ni kitu ambacho ni cha kawaida na kimekuwepo kuwasaidia walipa kodi ambao wana madeni mengi waweze wanakuwa wanasamehewa ili kusudi waweze kuanza upya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwepo na kinakuwa ni kipindi cha muda mfupi sana ili kuwasaidia wale wengine, ili kusaidia kwamba wale wengine ambao walikuwa wanalipa kila siku wasivunjike moyo. Mtakumbuka kwamba kuna watu wengine ambao wanalipa kila muda, yani ikifika due date anaenda analipa, kufile return anaenda analipa return zake. Lakini kuna wengine ambao kwa sababu mbalimbali, tena wakati mwingine inaweza ikawa sio kwa makusudi, labda kwa bahati mbaya pia kwa kutokujua, walikuwa wanashindwa kutimiza wajibu wao wa kisheria. Kwa hiyo hii ni fursa muhimu ambayo inakuja na kitakuwa ni kipindi kifupi cha mwaka mmoja ili watu waitumie fursa hii muhimu. Na kinakuwa ni kipindi cha mwaka mmoja kwa sababu ukiongeza kipindi mtu mwingine anasema kumbe mimi nilishalipa, alafu watu wengine wanakuja wanasamehewa. Kwa hiyo inakuwa mtu anaweza akaona kumbe hamna umuhimu wa kulipa kodi.
Lakini swala la kulipa kodi nadhani halina ubishi. Tunafahamu sote kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kulipa kodi.
Nao wafanyabiashara walipata nafasi ya kuuliza maswali na kutoa maoni kwa mamlaka.
Naitwa Nyaro Mifwa, ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru wawezeshaji, nikushukuru Mr. Suji, Mungu akubariki sana, kwa sababu kwa mkutano huu kidogo na mimi nimefarijika, kuna mengi nimepata, lakini kubwa kabisa nimshukuru meneja wetu Bobo Warazi, Mungu akubariki sana. Kwa mara ya kwanza kwa muda wa miaka 5 idadi ya wafanyabiashara wanaokimbia mkoa wa Songwe kuhamia Dar es Salaam kufichama imepungua. Mungu akubariki sana. Nafikiri kwa sababu na uhusiano mzuri na wafanyabiashara. Asante sana. Ni mji wa Koroza, si ndio? Sasa polisi wengi wamekuwa wakiona kila kinachouzwa kinachofanyika biashara yote inayofanyika Tunduma kama ni magendo. Kwa hiyo hivyo wateja wetu wanaotoka mikoani wanasumbuliwa sana. Mheshimiwa Paul, hilo ulichukue ili angalau mkashauriane huko. Kama mtu ana risiti na mzigo unaona ni halali, unamwachia aende, lakini kubabaisha babaisha wateja wetu, mnafanya mji wetu wa Tunduma uzidi kupoa. Ndio maana tunauzia tu Wazambia. Ukimuuzia tu Tanzania mwenzetu ametoka Ileje, Mbeya, Sumbawanga, atasumbuliwa mpaka anapofika kwao. Fungua box sisi pale inaonekana ni magendo. Walemavu wana mbunge wao bungeni, Walumini wana mbunge wao, lakini sijawahi sikia mbunge wafanya biashara bungeni. Na ndio maana sera nyingi za biashara mnatunga nyinyi, mnatuletea sisi. Matokeo yake ni kama mnakamua ng'ombe, mwisho wa siku inakamuliwa maziwa. Nchi hii na ukumbuke kwa walaze zamani, labda kama nitaongea vibaya, maana unaweza kuona unatonesha vidonda hapo, kesho unakuta mlangoni wamekuja sasa, bwana lete hesabu za miaka 5. Hili nalo jamani, ni sio zuri.
Mifwa. Naomba nianze nao. Sera za nchi mapendekezo yake yanayosema yale kwamba nao wapate wawakilishi wafanyabiashara waingie bungeni, tutajaribu kuipeleka.
Naitwa Michael Edson Nganga. Maafisa mapato wanatoka Mbeya. Ofisi ya hapa imetimiza wajibu wake. Maafisa mapato wanatoka Mbeya wanakuja wanasema hii sio sahihi, hii ndio sahihi. Yawezekana ni kweli kulingana na sheria za kodi ya mapato, lakini angalau basi wawe na namna nzuri ya kuona hata hii ofisi iliyofanya kazi hapa.
Mambo yote yataishia humu. Kama Mbeya ilivyo na Songwe ina nguvu yake. Mbeya na Songwe ni watu wanaosimama kwa miguu yao wenyewe. Maafisa walioko Songwe ndio watakaweza kumaliza. Kama kuna afisa anayetaka kuja kufanya, anatoka makao makuu au anatoka pengine idara ya upelelezi wa kodi, anataka kufanya kumkagua mfanyabiashara aliyeko ndani ya mkoa wa Songwe, hawezi kuja moja kwa moja kwako, atapita kwa manager wa Songwe ili aletwe kwako. Sawa jamani? Na akija mtu kama manager wa Songwe hajui, muulize maswali ya msingi. Vipi? Achana naye, apitie kwa manager wa Songwe ili mambo yaende.
Na mwisho kabisa, mamlaka imewasisitiza wafanyabiashara kuanza upya kwa kuwa walipaji wazuri wa kodi kwa hiari.
Mr. Kenya, usiogope sana, usiogope, si tuko kwa ajili ya kukuhudumia wewe, labda tu pale ambapo itakuwa ni kinyume, lakini tunaamini kwamba nani.